Mwanzoni kabisa kwenye maisha ya jamii yetu tulikuwa na wakati mzuri sana, lakini walipokuja wakoloni kila kitu kikabadilika, hasa utamaduni wetu. Walitunyanyasa na kutudhalilisha hadi pale mizimu yetu ilipoamua kutusaidia. Alizaliwa mtoto mmoja ambaye alijulikana kwa jina la Mekatilili, ambaye baadaye ndo akaja kuwa mkombozi wetu wa jamii yetu ya Mijikenda. Alipambana na wakoloni hao hadi alipohakikisha amerudisha heshima yetu kama wakazi wa pwani, na mizimu ikatabiri kuwa endapo itatokea wakagandamizwa tena, basi Mekatilili atarudi tena. Hiyo ilikuwa ni simulizi ya bibi anamhadithia mjukuu wake. Mjukuu akamwambia ni hadithi nzuri sana. Bibi akamuuliza, kwa hiyo huamini nilichokwambia? Bibi akasema, hebu angalia sehemu tunayoishi bibi. Ni miaka mingapi wanakijiji wamekuwa wakiishi kwenye umaskini? Na kama unachokisema ni kweli, huo Mekatilili amekuwa wapi wakati wote huo? Mi binafsi naamini kwenye ile kauli ya wazungu inayosema kila mtu ajipambanie mwenyewe. Na mimi kama Mvera nitajikomboa mimi mwenyewe. Sitakaa ningoje mkombozi ambaye hatawahi kufika. Bibi akamwambia, natumaini huna mpango wa kuondoka na hao wenzako wanaondoka kesho. Mvera akatoa simu kisha akamuonyesha bibi yake. Akamwambia, hebu ona bibi, huyo hapa ni Talia, kashafika Ujerumani. Aliondoka na kile kikundi cha mwisho, sasa hivi kashapata kazi. Yaani bibi, hivi na mimi hutaki nibahatike? Sasa iko hivi, huu bidada anaitwa Mvera na huyu hapa ni bibi yake. Kila mwaka kwenye kijiji chao kuna kampuni moja inajulikana kama Mr. Thabit Food Company imekuwa ikija hapa kijijini kwao na kutoa nafasi kwa baadhi ya vijana. Inawachukua na kuwapeleka nchi za Ulaya kuwapatia kazi. Yaani wanawasaidia. Na awamu hii Mvera naye alitamani sana apate nafasi ya kwenda kujitafutia huko Ulaya, maana hali ya pale nyumbani kwao ilikuwa ni mbaya sana. Na ukizingatia wenzao wote ambao walipataga nafasi ya kwenda huko wamekuwa wakituma picha na barua kwa familia zao kuwa mambo yanaenda poa tu. Lakini bibi alikuwa hataki kabisa kwa sababu Mvera alifaulu shule na alitakiwa kwenda chuo kikuu akasomea udaktari. Lakini pia kinachomtia wasiwasi zaidi ni kwamba hata mama yake Mvera naye pia aliondokaga miaka 15 iliyopita, lakini hadi leo hajarudi na ameacha kabisa kutuma barua za kuwasalimu, hivyo inamtia mashaka sana. Lakini Mvera alikuwa hataki kabisa kuendelea kubaki pale kijijini. Bibi ni alimsihi sana, unaambiwa. Tunatupa kesho yake tunamuona Mvera akabeba mkoba wake anachanja mbuga. Alifika mpaka kwenye hii sehemu hapa ambapo ndo alikuwa anafanya sherehe za kuaga baadhi ya vijana ambao wamechaguliwa kwenda Ulaya. Sasa issue ni kwamba ili upate nafasi ya kuchaguliwa ni lazima uwe umejiandikisha mara tu wanapofika, kitu ambacho Mvera hakukifanya. Kwa hiyo jina lake halikuwepo kwa wanaoenda. Huyu shoga yake hapa ambaye anaitwa Saumu akamfariji tu kwamba asijisikie vibaya kwa sababu ana nafasi ya kwenda kusoma. Basi huyu mzee hapa ambaye ndo alikuwa mwenyekiti baraza la wazee hapa kijijini kwao akawa anawabariki vijana ambao wamepata nafasi. Muda huo Mvera yeye yupo pembeni anawaangalia tu. Alipomaliza akawasihi kuwa pindi watakapofika huko Ulaya basi wasiwasahau wazazi wao walioacha huku nyumbani. Alipomaliza akatoa barua ambazo ndo zilikuwa kama tiketi kwa pale, kisha akaanza kumpatia mmoja mmoja. Huku nyumbani tunamwona bibi anamuita Mvera, Mvera hayupo. Aliita kishenzi lakini hakufanikiwa kumuona. Mwisho akakuta barua chumbani kwake ikisema, pole sana bibi yangu, hapa hakuna maisha. Wacha tu niende nikajitafutie kama wenzangu. Nitatuma pesa, lakini pia nikimpata mama tutarudi kukuchukua. Na mwisho akamalizia kila laheri. Huku upande wa pili mama yake Saumu anamsihi mwanae kuwa pindi atakapofika huko basi asiwasahau. Akumbuke kuwa baba yake ni mgonjwa, lakini pia wadogo zake wanahitaji karo za shule. Basi makumbato ni mengi eneo la tukio. Na mwisho alipomaliza bi mkubwa akaondoka. Hawa mashoga zake hapa wakawa wanamuaga bila kujua kuwa Mvera mwenyewe mpango wake ni kwenda huko huko, licha ya kuwa hana ile barua ambayo ndo ilikuwa kama tiketi. Sasa wakati wanaelekea kwenye gari ili waondoke, akamuona huyu shoga yake hapa ambaye anaitwa Kazo, naye alikuwa anaondoka. Basi akasogea ili ampongeze kwa kuchaguliwa, lakini wakati amemkumbatia hivi akamchomolea ile barua ambayo ndo alipewa kama tiketi, akamzuga kidogo kisha akaichimbia akaondoka. Kazo anafurahi kishenzi, anaaga wazazi wake anaenda Ulaya bila kujua kwamba ndugu Mvera amemuibia barua yake. Mzee akamsihi kuwa pindi atakapofika huko mshahara wake wa kwanza tu itabidi autume ili arudishe posa ya watu, maana Kazo alishatolewa posa bana kabla hii nafasi kutokea. Kazo akasema sawa. Basi makumbato mengi na nini. Asa ile kucheki hivi kwenye mkoba barua haipo, kila anapoangalia hamna. Basi akakimbia kishenzi kuitafuta barua yake. Muda huo wenzake ndo wanaingia kwenye gari wajichenge. Basi Mvera akaikabidhi haraka, ikahakikiwa, kisha akaichukua na kuingia nayo kwenye gari haraka. Tena alivyoingia akaenda kujichimbia mwishoni kabisa. Asa Saumu anashangaa, akamuita Mvera, Mvera akauchuna. Akawa anajiuliza huyu ameingiaje? Kuangalia nje akamwona Kazodaru analia kishenzi. Akaona oh, mzee wake Kazodaru akasema hata kama kapoteza pasipoti yake lakini jina lake silipo hapa. Mchizi kuangalia kwenye daftari lake la kuhakiki akamwambia Kazo yupo ndani. Walijaribu kumuelewesha lakini mchizi akakataa kabisa, akaingia zake kwenye gari kisha ndinga ikawashwa wakajichenga. Kazo alilia kishenzi. Lakini pia kuna huu mwamba kaja na bodaboda akakuta gari ndo inaondoka. Alikuwa anamwahi mke wake ambaye anaitwa Sali, maana amesikia naye yupo alafu amemwachia mtoto mchanga mno. Mchizi akalia sana, unaambiwa mtoto ni mdogo, utamnyonyesha nini? Hasa wakati wapo kwenye gari kuna huu dada akawa anajisnapu na nini. Huu mwamba akasogea akamnyang'anya simu, kisha akamwambia kuwa bwana Thabiti ana mali nyingi sana, hivyo asingependa mtu yeyote apajue anapoishi. Bibi akasema lakini si picha tu. Ndiyo, hata picha mtu anaweza akazitumia na kujua mahali pengine mtu mwingine anaishi. Kisha akawaambia kuwa kama kuna mwingine ana simu basi amkabidhi ili awahifadhie kwanza kwa muda. Kweli mzee mchizi akachukua simu zote. Basi mzigo ukatembea, wakaendelea kuchanja mbuga ndani ya msitu mnene. Lakini katikati ya safari wakafikishwa mpaka kwenye haya maeneo hapa. Wakaanza kushuka washikaji, kisha wakawaamuru nao washuke. Washikaji wanashangaa. Hapa kulikuwa na hawa mamatroni wakawachukua, kisha wakawa wanawapeleka sehemu. Mvera anashangaa, huku wapi tena tumeletwa? Tena mjengo ulikuwa katikati ya msitu. Basi walipofika ndani wakakutana na Mr. Thabit mwenyewe. Akawaambia kuwa ni miaka 16 sasa kampuni yake imekuwa ikiwachukua vijana na kuwapeleka Ulaya kupambania ndoto zao. Hivyo ni matumaini yake kuwa siku moja nao watakuja kuwasaidia wengine kama yeye anavyofanya. Watu makofi tu. Akaendelea kuwaambia kuwa kabla ya kuondoka itabidi ashughulikie mchakato wa kuwapatia visa pamoja na vibali vya kazi ambao utachukua takriban wiki moja mpaka kukamilika. Saumu akauliza, lakini si ulisema tutapanda ndege leo? Mchizi akamwambia kuwa ndege sio kama basi, huku wamekaza sura. Basi wakakusanya pasipoti zao, kisha akawaambia kuwa watakutana na daktari kwa ajili ya kufanyiwa vipimo ili kujua afya zao, na baada ya huo mchakato ndo wapelekwe kwenye vyumba vya kupumzika. Washikaji wanashangaa, maswala ya daktari yanakujaje tena? Huyu akauliza, daktari tena? Mr. Thabiti akawatoa wasiwasi kuwa kila kitu kipo sawa. Pembeni kuna huyu bibi yupo kwenye wheelchair anaangalia tu. Kweli mzee, mchakato wa vipimo ukaanza. Kisha walipomaliza wakaletwa mpaka kwenye chumba cha kupumzika. Chumba chenyewe kilikuwa kidogo iko, basi wakapewa maelekezo kuhusu mazingira ya chooni, muda wa kula na vitu kama hivyo. Kabla mamatroni hawajaondoka wakaulizia simu zao, maana walitaka kuwajulisha familia zao kuwa wataondoka wiki ijayo. Lakini pia Saumu naye alitaka kumjulia hali baba yake, maana ni mgonjwa eti. Mamatroni wakatoa majibu kama yale yale ambao walitoa wale washikaji kwenye gari mida ile anachukua simu zao. Kisha akawaambia kuwa wasio na wasiwasi kwa sababu Mr. Thabiti ataongea na familia zao kwa niaba yao. Basi bana, walipoondoka washikaji wakaanza kumsema Mvera kwa sababu alimsanukia kuwa yeye ndo kamuibia Kazodaru barua yake. Mvera akaona isiwe shida, ikabidi amke atoke nje. Ile anataka kufungua mlango akakuta umefungwa kwa nje. Ile ikamtia sana mashaka kwamba mbona hivi. Basi bana, ilipofika usiku washikaji wakaandaliwa msosi wa kutosha, meza imechafuka unaambiwa. Mchizi akawakaribisha kisha akawaambia kuwa anataka pindi watakapofika Ulaya basi afya zao ziwe zimeimarika zaidi. Washikaji wanafurahi kishenzi, wanaona yes, Mr. Thabiti ndo huyu. Lakini kabla hawajaanza kula, Mvera akatoa picha ya mama yake kisha akamwomba Mr. Thabiti yeye amuunganishe aende New York, maana huko ndipo ambako mama yake aliendaga. Aliamini kuwa huenda akienda huko anaweza kukutana naye. Ile ikamstua kidogo bwana Thabiti, ila akaahidi kumuunganisha maana ana mawakala wake huko. Kisha akamwambia amkabidhi ile picha. Mvera akafurahi sana, angalia hilo jicho la bwana mkubwa. Basi washikaji wakaendelea kupata msosi kama kawaida. Mida ya baadaye tunamwona mchizi kavimba kishenzi, yupo na yule mzee wa kijijini. Sijui unamkumbuka vizuri huyu mzee? Unamkumbuka huyu mzee? Ni yule mwenyekiti wa baraza la wazee kule kijijini. Kumbe bana anafanya kazi na Mr. Thabit. Sijui unaelewa. Basi mchizi akampatia ile picha kisha akamuuliza ni ujinga gani huu umefanya. Alishampaga onyo kuwa kwenye uchaguzi wake hakikisha achukui watu wawili wa familia moja. Mzee anashangaa akamwambia, mbona nimefanya kama ulivyoniagiza? Hata sielewi hii imetoka wapi. Basi ile ikamchanganya sana mzee. Na hapa ndo tunagundua kwamba kuna kitu ambacho sio cha kawaida kinaendelea hapa ndani. Huku kijijini, bibi yake Mvera alisikitishwa sana na swala la mjukuu wake kuondoka bila kumpa taarifa. Lakini bwana mkubwa ile kitu ikaendelea kumkata kwa sababu ingeweza kupelekea wanakijiji kumstukia na kuanza kugundua mpango wake. Mpango gani? Tuendelee na movie. Ana hili demu lake la kizungu linamwambia kila kitu kitakuwa sawa, hivyo asiwaze sana. Huku kwa kina Mvera, siri kaamka analia kishenzi. Chuchu zinauma, maziwa amejaa hadi yanamwagika. Mtoto wa kunyonya hayupo. Kama unakumbuka, huyu ndo ambaye alimwachia mumewe mtoto mchanga. Mida ile wanaondoka, alilia sana unaambiwa, hadi ikabidi tu aingie bafuni. Huku upande wa pili tunamwona mzee mzima Thabit kalala, akawa anakumbuka jinsi mzee wake alivyokuwa anampiga mama yake wakati yupo mdogo. Mzee alikuwa anamtesa sana hadi akamtia ukilema. Dogo alivyoona mateso amezidi akamchinja. Kwa hiyo bwana Thabiti ukatili alianzaga zamani toka kipindi hiko. Mara ghafla akazinduka ubi mkubwa. Kumbe Bana alikuwa ni mama yake ndo anaota. Mchizi naye alikuwa kwa pembeni pale. Basi akamwahidi kuwa siku moja akipata pesa kila kitu kitakuwa sawa, atampeleka Ulaya kwa ajili ya kufanyiwa matibabu. Bi mkubwa akamuuliza, ni mara ngapi umekuwa ukiyazungumza haya maneno? Sijui unaelewa hapo, yani kumpeleka tu mama yake Ulaya akafanyiwa matibabu ameshindwa. Kila siku anampa ahadi tu hadi bi mkubwa amechoka. Alafu ndo huyo huyo ambaye anawachukua watu anawapeleka Ulaya. Sasa ni Ulaya ipi mzee Thabiti, mbona unatuchanganya? Eh? Kesho yake mapema kabisa asubuhi washikaji wakaletewa breakfast. Lakini kabla matroni hawajaondoka ikabidi wawaulize kwanza, maana wameamka tu wamekuta mwenzao Chiriku hayupo na walilala wote jana yake usiku. Lakini pia hata kitanda ni kitupu kabisa, yani kama hakijalaliwa. Matroni wakawaambia kuwa walimruhusu waondoke kwa sababu walisema amegaili anataka kurudi nyumbani akaolewe. Bas bana, baada ya pale washikaji wakapewa ratiba ya wiki nzima, wakapata msosi kisha wakaingia kufanya photoshoot. Waliwavalisha vizuri sana, wakawa wanafanya mazoezi na nini, yani maisha yakaendelea kama kawaida. Ndani ya ile wiki moja wakaendelea kupuputika mmoja baada ya mmoja, na mwisho wakabaki wanne tu. Walipojaribu kuuliza wakaambiwa kuwa visa zinakuja kwa mmoja mmoja, hivyo na wao muda ukifika za kwao zitakuja na wataondoka kama walivyoondoka wengine. Hasa wakati wanakula, Mvera akamuuliza huyu mshikaji hapa, maana kwa wanaume yeye peke yake ndo alibaki. Mshikaji akasema wenzake visa zao zilikuwa zipo tayari ndio maana wameondoka. Akamuuliza wakati wanaondoka wewe uliwasikia au kuwaona? Mchizi akasema hapana, halafu hana hata wasiwasi mwenyewe. Mvera akaona hapa kuna kitu. Akaomba kuongea na bwana Thabiti, akaambiwa kuwa kwa sasa yupo bize. Pale pale Sili akaomba kurudishwa nyumbani maana amemkumbuka mtoto wake. Akalia sana aisee. Na hisi ni kwa sababu alishaanza kutoyaelewa yale mazingira. Mara kuna washikaji wakaja, wakawa na force kumbeba ili wamtoe pale asiendelee kupiga makelele. Mvera machale akamcheza kuwa hapa kuna kitu kabisa kinaendelea ambacho hakipo sawa. Leo hii wakati wapo mazoezini, mara Mvera akaiona gari ya Mr. Thabiti. Ile anataka kwenda kuonana naye, mara Matroni akamstopisha. Akamuuliza unaenda wapi? Mvera akazuga na kumwambia kuwa anaenda msalani. Matroni akamwambia basi twende wote. Yaani ni walikuwa wanakaba mpaka penati mzee. Walipofika akawa anamsubiri mlangoni. Mvera alipofika ndani akafikiria cha kufanya, mwisho akapata wazo. Akamwambia kuwa tishu zimeisha. Kisha akachukua zile zilizopo akazitupa. Matroni akaingia ili athibitishe. Ile kuangalia hivi hakuzikuta. Ikabidi aende akamchukulie. Basi alivyotoka tu Mvera naye akatoka. Kwa mbali akasikia sauti ya Mr. Thabiti inafoka upande wa pili. Ikabidi asogee aende kusikiliza. Mr. Thabiti alikuwa anawafokea madaktari kwa kukosea kiwango cha dozi. Dozi gani? Tuendelee. Basi akawa anawasisitiza kuwa leo usiku ahakikisha hawakosei. Lakini Mvera alikuwa tayari kashasikia, akaondoka pale. Matron aliporudisha tishu akakuta Mvera hayupo. Akavurugwa kishenzi, ikabidi aende akamuulize mwenzake kama kamuona. Mwenzake akamwambia Mvera si yule pale. Tena anafanya mazoezi, hana hata habari utamwambia nini. Mida ya usiku wakati wanakula, Mvera yeye akawa hali haamini hata iko chakula chenyewe. Matron ikabidi aje kumsimamia. Basi akazuga kama anakula, kisha alipoenda chooni akajitapisha ili akitapike. Alihakikisha kakitapika chote. Sasa walipoenda kulala, Matron akaja na baunsa moja lenye nguvu nyingi, kisha likambeba ndugu Sali mama mtoto. Sio wamewekea madawa, wanajua hawezi kuamka, na kama kawaida yao wakishamtoa huwa wanatoa kila kitu, hadi ndala wanabeba. Lile tukio Mvera liliona. Basi akaamka, kisha akaanza kufuatilia ule mwili wanaupeleka wapi. Alifuatilia taratibu kwa nyuma na mwisho akafika mpaka kwenye chumba alichoingizwa Sali. Na hapa ndo alipogundua kuwa kumbe wao washikaji huwa wanawekea madawa ya usingizi, kisha wakilala wanawachukua, alafu wanakuja kuwatoa viungo vyao vya ndani kama vile mioyo, maini, figo, yani kila kitu. Kwa hiyo hakuna cha Ulaya wala nini. Kwa hiyo hao wote ambao inasemekana tayari wameshaondoka ni wameuawa na sio Ulaya kama inavyodaiwa. Basi alivyotoka pale akarudi chumbani kumwamsha Saumu ili waondoke, maana alishaona pale hapafai tena. Lakini Saumu hakuweza kuamka kwa sababu madawa ya usingizi waliowekewa yalikuwa ni makali sana. Huku upande wa pili Mr. Thabiti anawapigia hesabu walobaki watamtengenezea shilingi ngapi. Basi Sali aliingizwa mzigoni kisha wakaanza kumtoa zile ogani zake. Walipomaliza wakaja kuzipakia kwenye gari tayari zipelekwe sokoni. Alafu eti kwa nje ni Thabiti Food. Yaani huwezi ukaelewa. Huku kijijini wazee wameandamana kwa sababu toka watoto wao waondoke hawajapata ripoti yoyote wala kuongea nao. Hivyo wakaanza kupata mashaka, ikabidi wamwibukie mwenyekiti. Mwenyekiti akawaambia watulie ili ampigie Mr. Thabiti. Huku upande wa pili washikaji wanapomaliza kutoa viungo vya ndani huwa wanaichoma moto ile miili ili kupoteza ushahidi. Mvera akaona moshi kwa juu, akamuuliza Matroni, huu moshi ni wa nini? Maana nimekuwa nikiuona kila siku. Matroni akamwambia Mr. Thabiti amekuwa akichoma makaa kisha anapeleka sokoni. Lakini Mvera akawa kahisi kitu. Ndugu mwenyekiti ikabidi aje sasa kwa Mr. Thabiti, maana wanakijiji wamewasha moto waambii kitu. Mr. Thabiti kusikia vile ikabidi awafuate Na kuambia kuwa itabidi warekodi video wakiwaambia wazazi wao kuwa wamefika Ulaya salama. Mvera alipoanza kudadisi, mchizi akamwonyesha picha ya mama yake, kisha akamwambia tumempata mama yako. Zamani alikuwa akiishi New York, lakini kwa sasa amehamia Texas. Kwa kama utahitaji tukurudishe nyumbani, basi utakosa hii nafasi ya kumuona. Mvera akamuuliza utanipeleka kwake? Mchizi akasema tiketi zenu na visa zipo tayari, hivyo kesho kutwa tu mtakuwa mpo Marekani. Huwezi amini, washikaji waliingia kwenye mtego wa ndugu Thabiti, wakaanza kushuti video akisema kuwa amefika salama mjini Ulaya. Ngoma inapigwa kwenye green screen, alafu kwa nyuma wana edit inaonekana kama upo kwenye mjengo mkali, na hata kwa Mvera ilikuwa ni hivyo hivyo. Basi wazee pressure zikapungua sasa. Mr. Thabiti anazidi kujichotea minyama tu, Mixer wanamwimbia na nyimbo kabisa. Huku upande wa pili Mvera anamsanua Saumu kuwa kila walichoambiwa pale ni uongo tu, washikaji wana mpango wa kuwaua. Kisha akampa stori nzima ya kile alichokiona jana yake usiku. Saumu naye ndo akaanza kuelewa sasa. Basi washikaji wakaanza kupanga plani. Mida ya usiku Matron alivyokuja chumbani kwao, washikaji wakamvuta kisha wakamshushia kichapo kama hawana akili vizuri. Walipohakikisha kazima, wakamfunga kitandani kisha wakachukua zile nguo alizovaa. Basi usiku ule ule ikabidi waangalie namna ya kutoka pale. Japokuwa Saumu yeye alikuwa anaumwa na mguu. Basi Mvera akamvizia mlinzi alowekwa pale mlangoni kisha akamchomolea pisto maana alikuwa kalala. Walipotoka pale wakaja mpaka kwenye hili gari ambalo ndo limekuwa likifuata zile organ pale. Dereva alikuwa ndani hana hata habari. Pale pale akamweka chini ya ulinzi, akamwamuru amuingize Saumu kwenye bodi, kisha wakaingia kwenye gari akamwamuru waendeshe waondoke. Mchizi naye ilibidi atii, maana pisto ilikuwa ipo kichwani mzee. Basi gari ikaanza kuchanja mbuga. Huku nyuma bwana Thabiti ndo anasanuka sasa kwamba walimbwende wamejichenga. Basi haraka akampa taarifa mwenyekiti. Huku tunamuona bibi anafanya maombi, pale pale simu ikaita. Alivyookota alikuwa ni Mvera. Bidada akampa taarifa kuhusu uchafu wote ambao amekuwa akiufanya bwana Thabiti, kisha akamwelekeza na sehemu ambako ndo anakwenda kwa sasa. Ile bibi anataka atoke ili amfuate, mara mlango unagongwa. Bibi anajiuliza akina nani hao? Walipofika hapa gari ikawa inamwaga mafuta, hivyo ikabidi washuke. Wakamfunga dereva kwenye mti, kisha wao wakawa wanakula amza kanuni. Lakini Saumu alikuwa anahisi maumivu makali sana, hivyo hakuweza kuendelea. Mvera alimsihi sana ajikaze, lakini Saumu alishindwa na kumwambia aende tu wala hata mlaumu. Mvera alifosi sana unaambiwa, lakini Saumu akagoma kabisa na kumwambia aende. Ile kuangalia upande wa pili washikaji wanakuja. Pale pale ikabidi akimbie. Basi walipofika wakamfungua dereva kisha wakambeba na Saumu akaondoka naye. Ndugu Mvera aliendelea kuchanja mbuga ndani ya usiku mnene. Bibi alitembea hadi akafanikiwa kufika kwenye mji wa Mombasa. Alitoa ile simu alomnyang'anya dereva kisha akampigia bibi yake. Kumbe bana washikaji tayari walishamweka bibi mtukati. Bibi naye bila kuogopa akamwambia akimbie. Washikaji walimwambia ataje alipo, la sivyo watamuua bibi yake. Mvera akaogopa sana aisee. Lakini bado haikubadilisha chochote kwa sababu mwenyekiti akaamuru bibi auawe. Da, mwenyekiti alikuwa ni muovu sana. Huku upande wa pili mama yake Thabiti anawaamuru walinzi wawaache wale wafanyakazi waondoke. Bi mkubwa aliona hakuna maana yoyote ya kuendelea kuwatumikisha, maana kama ni mambo tayari ameshaharibika. Tunatupa kesho yake tunamuona Mvera yupo hoi kinoma anaelekea kijijini kwao. Njiani akakutana na mzimu wa Mekatilili, kama ambavyo bibi alimsimuliaga mwanzoni kabisa mwa movie kwamba ikitokea jamii ya Mijikenda wanagandamizwa basi Mekatilili atarudi tena. Mvera alipata nguvu na akajikongoja kufuata mzimu wa Mekatilili mpaka akafika kijijini. Wanakijiji walivyomuona wakambeba kisha wakamwahisha hospitali kupatiwa matibabu, maana alikuwa yupo hoi sana. Baada ya muda taarifa zikazagaa pale kijijini kwamba Mr. Thabiti sio mtu mzuri, na watu wakaanza kuunganisha doti, maana toka anzage kuwapeleka vijana wao Ulaya hakuna hata mmoja ambaye aliwahigi kurudi. Huku upande wa pili ilipofika usiku, washikaji wakamuua Saumu bana, na kama kawaida yao wakimaliza huwa wanatia kwenye shimo kisha wanamchoma moto. Alivyotoka pale akamfuata mama yake kwa sababu amekuwa akimlaumu kila siku. Leo hii ameona ni bora amuue tu. Mchizi akamnyonga kisha akamchoma na sindano ya sumu ili afe. Jamaa lilikuwa lina roho mbaya aisee. Huu kijijini Mvera kafunga kijiji, wanakijiji wanamtaka bwana Thabiti. Basi alipokuwa anakuja kijijini wakamtegea mtego akapata ajali kisha wakamuweka mtukati. Raia ni waliwashushia kipigo hadi akili zikawakaa sawasawa, na mwenyekiti wao pia akiwemo. Walimchukua kisha wakaenda naye mpaka kule kwenye chimbo lake ambako amekuwa akiwapeleka. Walitafuta kishenzi, lakini mchizi tayari alishawaruhusu wafanyakazi wake waondoke, hivyo palikuwa ni pakavu sana. Lakini Mvera akakumbuka kipindi kile wako hapa kila siku upande wa pili kulikuwa kunatoa moshi sana. Basi wakaongozana na raia wakaangalie kuna nini, na moshi bado ulikuwa unachomoza mzee. Alivyoangalia chini akaona kuna kitu, ile kutoa hivi mzigo unachomoka tu, yani hauishi. Akagundua kuwa ni ile nguo ambayo alikuwa ameivaa Saumu mara ya mwisho. Basi raia pale pale wakaanza kuchimbua, na kweli walichokiona hawakuamini. Saumu alikuwa kabaki fuvu tu. Mvera akalia sana aisee.
Msiba na majonzi mazito vikatawala kijijini. Wanakijiji wakagundua kuwa kila aliyechaguliwaga na Bwana Thabiti pale kijijini basi atakuwa kashauawa. Na mwisho kabisa Bwana Thabiti alikamatwa na kufungwa kifungo cha maisha jela. Na hapa ndo nakuwa mwisho wa hili chupa linaitwa Mvera. Hebu niandikie maoni yako hapo chini, umelionaje hili chupa? Lakini pia kama ndo mara yako ya kwanza unakutana na hii channel, hakikisha una subscribe na kugusa alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata notification pindi tunapodondosha tambara jipya. Ulikuwa na mimi Mudy Ndalo na hivi ndo huwa nafanya. Nawapenda wote na muwe na siku njema.